Mtazamaji, ni kwamba uchunguzi unaendelea kuhusiana na kisa hicho katika shule hiyo ya upili na shule ya wasichana ya Kisumu. Viongozi wa Azimio wamelaumu serikali kwa kile wametaja kuwa ni kumteka nyara aliyekuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku la Mungiki, Maina Njenga, anayesemekana kuchukuliwa na watu wanaodaiwa kuwa polisi Jumamosi usiku. Njenga na msaidizi wake ambao sasa hawajulikani waliko wanadaiwa kuchukuliwa katika eneo la Ndenderu katika kaunti ya Kiambu na watu waliojitambulisha kama maafisa wa upelelezi. Huku polisi wakisalia kimya kuhusu swala hili, wanaazimio wameshtumu serikali kwa kumlenga Njenga mara kwa mara. Njenga alitarajiwa kufika mahakamani kesho Jumatatu.
Madai ya kutekwa nyara kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kunaendelea kuibua hisia kali za wanasiasa humu nchini baada ya taarifa ya kuchukuliwa kwake Jumamosi usiku na watu wasiojulikana.
Na kule Kiambu alikuwa amefika tu kwa muda mfupi, na hata kabla hawajaketi polisi wakafika kule nyumbani. Hiyo ni kumaanisha kwamba askari walikuwa wamemfuata kutoka Nanyuki mpaka hapa Banana.
We are here to join and stand in solidarity with the family of Maina Njenga and with him on his gangster-style abduction.
That this is a country under the rule of law. But what you are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made. And clearly the country will not agree to this kind of approach.
Kulingana na Karua, watekaji nyara walikuwa ni maafisa kutoka kitengo spesheli cha usalama kilichokuwa kinawadhalalisha waandamanaji.
We now know from the family were in Subarus, they were armed, they were also hooded. These are characteristics we know of the Special Service Unit, SSU, that terrorized Kenyans during the protests.
Viongozi hao wamelaumu serikali kwa kuwanyanyasa watu wanaopinga uongozi wa Kenya Kwanza.
And we also want to say to Kenyans that, as my brother Jeremiah Kioni has said, the Kenya Kwanza regime has resorted to intimidation and harassment of the opposition leaders as well as supporters.
Mambo ambayo tulikuwa tunafikiri yaliisha na Nyayo era, lakini kama vile wengine wamesema ni kwamba with increased taxation expect increased police brutality.
It is an attempt to distract Kenyans from the mess, economic mess the Kenya Kwanza regime has put Kenyans in, like the skyrocketing cost of living and especially cost of fuel and food.
Kioni kwa upande wake amewataka Wakenya waliohangaishwa wakati wa maandamano kuwasilisha malalamishi yao katika eneo la Bomas ambapo mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio yanaendelea.
Vijana ambao wanamwamini Maina Njenga na pia ni vijana ambao ni wanaazimio, nyinyi pia mjipange, mlete memorandum kule Bomas on police intimidation, police brutality and necessary harassment.
Njenga alitarajiwa kufika mahakamani Makadara hapo kesho wakati kesi yake ya madai ya kuhusiana na maandamano ya upinzani itatajwa.
We demand his immediate and unconditional release or his immediate production in court. We want to make it clear that we will hold the Inspector General of Police fully liable for the life and well-being of Mr. Maina Njenga and of his family members and associates should anything happen.
Ruth Sarmui, NTV.